Kitu kimoja ambacho nitakuwa ukijue kwenye dunia, kwenye maisha kuna wakati. Kuna wakati wa kuwa maarufu na kuna wakati wa kutokuwa maarufu. Yaani kuna wakati wa kuwa kila mtu anakufahamu na kuna wakati ambao watu hawakufahamu. Sasa watu wengi wanatumia ule wakati wa kutokufahamika, wanautumia kupush na kuforce watu wawafahamu. Kwa hiyo unakuta you have nothing to show off, to show forth, yani hauna kitu cha kuwaongea, lakini unataka watu wakujue kama wewe ni mwongeaji. My advice to you this, yani ule wakati ambao nobody knows you, utumie huo wakati kujiprepare, yani utumie wakati kujiandaa, ili ukifika wakati ambao watu watakuwa wanakufahamu, utakuwa na kitu ambacho unakipresent kwenye dunia na dunia inakuelewa, yani kwamba you change people's, kwa sababu if you are not prepared right now, ukapata nafasi ya kujulikana na hauna preparation, it will be very bad for you. Yani utajikuta you just get unnecessary stress, stress ambayo hazina umuhimu. Kwa hiyo what I want to advise you this, wakati huu ambao nobody knows you, don't worry, usipanic, jiandae, prepare yourself. Yani whatever thing you want to do, kama unataka uje kuwa mchoraji, chora sana hizi picha ambazo nobody sees. Siku ikifika ukianza kuwaonyesha, ndio ile watasema haha, huyu jamaa he came from nowhere, lakini kumbe hawajui you are preparing yourself. Yani this time where nobody knows you, you see me right now, the video that I'm making today, some of you unaona kama inakubariki sana, very nice, this guy anaonekana kama anajua anachokifanya. I've started making this video 10 years ago, more than 5 years ago nimeanza kutengeneza hizi video zaidi ya miaka 5 iliyopita, lakini nilikuwa siziposti, ila ninazo kwenye Snapchat yangu natengeneza nyingine baadhi na post. Watu ambao wananijua kwa ujirani sana wanafahamu, lakini nilikuwa siziweki mtandaoni. Kwa hivyo, kwa kuwa nilikuwa najua okay, this is just a preparation, so it's not something ambayo nimeamka nikaanza jana. No, I've been doing it for more than 5 years, and this time I'm gonna be big, bigger than this. Once 2 years from today, nitakuwa kati ya watu wakubwa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu I took my time to prepare. The same of you, my advice to you, yani kila kitu, kila mtu ana wakati wake. Unatambua kwamba kuna hizi nyakati mbili, wakati wa kujulikana na kutokujulikana. Watu wengi wanataka wakati wote huo wa kujulikana, hawajui kwamba wakati wa kujulikana utafika tu, ila ukifika na kama hauna contact ya kuonyesha, kama hauna kitu cha kujionyesha, then utakuwa una maisha magumu zaidi ya stress.